Mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Hatimaye chama cha mpira wa miguu barani Afrika kikiungana na chama cha mpira wa miguu cha dunia, nazungumzia CAF pamoja na FIFA, hatimaye waipiga panga zito klabu ya Simba Sport Club mara baada ya mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club kuanzisha vurugu na fujo ya kung'oa viti pamoja na kusababisha taharuki kubwa katika mchezo baina ya klabu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya CS Sfaxien ya kutokea pale nchini Tunisia. Mchezo ukimalizika kwa klabu ya Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa goli 2-1, magoli ya Simba akifungwa na Kibu D Dennis Mkandaji, ila goli la mwisho ilikuwa ni goli la utata likifungwa dakika 98 ya mchezo ambapo wachezaji wa timu ya Sfaxien walishaanza kulala kabla ya kumalizika kwa dakika hizo, hivyo basi kumlazimu mwamuzi wa mchezo kuongeza dakika mbele kama ya fidia, ambapo mara baada ya goli hilo kufungwa na klabu ya Simba Sport Club likifungwa na Kibu Dennis dakika ya 108, dakika 98 ilisababisha wachezaji wa timu ya Sfaxien kuanzisha fujo, kumzonga mwamuzi na kutaka kuanzisha fujo ya kutaka kumpiga. Hivyo basi mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club walianza kung'oa viti na kupelekea kuanzisha fujo ya kurusha viti. Sasa hii imeweza kuwa kosti chama cha mpira wa miguu barani Afrika CAF na chama cha mpira wa miguu cha dunia, nazungumzia FIFA, wameweza kuipiga panga klabu ya Simba Sport Club kwa kuifungia kutoingia mashabiki katika mechi zake za kimataifa. Hii imekuwa ni gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya FIFA kuingilia kati. Sasa sakata hili inaonekana limekuwa ni serious kweli kweli, na Simba wamezuiliwa kucheza mechi zake za kimataifa wakiwa nyumbani kwao, nazungumzia jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, kutotumia mashabiki tena katika mechi zake. Ni mtazamo wako kuhusiana na hili jambo zito? Weka maoni sema section na mtazamo gani, kisha usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you the next time.